Siku ya leo imekuwa ni kesi ya Tundu Lissu ambayo imekuwa ni kesi ya uhaini na imeweza kumkumba, na Tundu Lissu ameweza kukaa kwenye jela sasa hivi ni kama miezi 6 hivi na inakuendelea. Na kesi ya leo imeweza kuahirishwa, manake wameweza kusema watu ambao wanamstaki Lissu watakuja, wanafaa kuleta mashahidi ama watawaleta mashahidi. Na kesi imepelekwa mwezi wa 10 tarehe 6 pale 2025, na John Heche ameweza kuongea ama kuacha kivumbi akisema Lissu sio muhaini, wameweza kumwekelea vitu vingi vingi sana na ni vitu za kisiasa, huku John Heche akisema hataweza kunyamaza na atazidi kuongea mpaka siku Lissu ataweza kuachiliwa, na kama sio hivyo pia yeye aweze kupelekwa ndani, aweze kuwekwa kule, akufia kule. Lakini amesema hataondoka, atakufia kwenye nchi yake kama Lissu alivyosema, hawezi toka kwenye nchi yake, atakuwa hapa hapa nchini Tanzania bila kuondoka, bila kubanduka. Sasa hizo ndio vitu ambazo zimekuwa zikiendelea, na watu wengi wamekuwa wakisema kesi ya Tundu Lissu imekuwa inapelekwa kipindi kingine kingine vile vile muda mwingine, na unapata kitu ikikuja kesi ikiletwa bado wanahairisha, manake ni kesi ambayo inaonekana haina msimamo fulani, ama watu ambao wamemuaccuse hawakuwa wana ukweli wowote, ni mambo ya kisiasa. Na pia John Heche kwa mazungumzo yake ameweza kusema kuna watu ambao wanamuita Tundu Lissu kando, wanamwambia bla, tunaweza kukufanyia hivi hivi na wewe ndio tuweze kukuachilia, lakini Tundu Lissu amesimama kidete na amesema hawezi acha kupambania haki ya Watanzania, hawezi acha kupambania haki ya watu wa nchi ya Tanzania. Na tuna big up sana Tundu Lissu kwa kazi ambayo anaifanya, na yule jamaa Tundu Lissu ni jamaa ambaye anajikaza zaidi na kutoa vitu, yuko na nondo zake za kazi ambazo ni hatari sana, na kama tunavyojua Tundu Lissu ni lawyer ambaye ni hatari sana. Na pia tunamuombea Tundu Lissu aweze kutoka kwenye jela na aweze kukua kicampaign, manake yeye ndio mpinzani mkubwa sana, opposition leader pale nchini Tanzania, na aweze kuachiwa, manake hii uchaguzi ambayo inakuja, kama Tundu Lissu hayuko kwenye debe, ina maana urais ama Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa amejichukulia uchaguzi na akajipitisha na kushinda yeye mwenyewe. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.